Para kabaki nani jamani? Yesu na yule aliyefumaniwa. Sasa hapo ndo shida. Makanisa yapo ya aina ngapi? Tatu, na yenyewe yote yapo. Nikuulize swali. Yesu alipokuja aliyakuta makanisa. Yesu wakati anatoka mbinguni anakuja aliyakuta makanisa. Na hakuyaachisha yale makanisa. Alikuwa anaendelea huko na wao walikuwa wanaendelea. Aliwakuta Mafarisayo. Yesu anazaliwa ameikuta dini ya Kifarisayo, na yeye amekuwa akiwa kwenye dini hiyo. Na anaanza huduma amekuta Mafarisayo wanaabudu. Na Mafarisayo sheria yao ilikuwa ni hivi: ukifanya jambo baya unatakiwa upigwe mawe mpaka ufe, lakini sharti wakuone. Ndio maana Biblia inasema kwa vinywa vya mashahidi wangapi? Wawili. Manake kama umezini haujafumaniwa, we huna dhambi. Kwa dhambi zao wao walikuwa wanajilinda na watu. Hello. Hilo ni kanisa la nini jamani? La Mafarisayo. Lilikuwa ni kanisa la Mafarisayo. Na Yesu alipokuja hakusema Mafarisayo acheni kuabudu. Hata wakati Yesu amekuja bado Mafarisayo walikuwa na washirika. Kama naongea na watu jamani, unanielewa ninachozungumza? Kwa hiyo usije ukafikiri Yesu alipokuja lilibaki kanisa la Yesu tu. No, Mafarisayo walikuwepo na walikuwa na utaratibu wao pale kanisani. Lakini Yesu alipokuja alikuta kanisa la Masadukayo. Masadukayo ni wale waliokuwa wanasema hakuna kiama, yani mtu akifa amepotea. Hakuna mahali kwa kwenda. Walikuwa wanasema hakuna malaika wala, maana yake walikuwa wanaamini hakuna ulimwengu wa roho. Wanaitwa Masadukayo. Walienda siku moja kwa Yesu akamwambia, Yesu, tunaomba tuambie. Kuna mwanaume mmoja kuna mwanamke mmoja alikuwa na mwanaume wa kwanza, alivyomuoa yule mwanamke wa kwanza akafa. Baadaye yule mwanaume ikabidi aoe tena mwanamke, mwanamke yule akaolewa tena na mwanaume mwingine, na yule mwanaume naye akafanya nini? Akafa. Akaenda tena na mwanaume na yeye akafanya nini? Akafa. Hao ni Masadukayo wanamuuliza Yesu mpaka wanaume saba. Anasema sasa kwenye kiama atakuwa mke wa nani? Yesu akasema mnapotea kwa sababu hamjui uwezo, hamjui nini? Hamjui nini? Maandiko wala nini? Wala uwezo wa nani? Wa Mungu hamujui. Au ni Masadukayo, ni dini ya Masadukayo. Ngoja niseme neno hili. Hello? Hello? Sasa unisikilize kwa makini. Mimi nataka nikuchambulie makanisa. Usije ukafikiri makanisa haya ya kiroho ndio yalikuwa ya kwanza. Walikuwepo Masadukayo, walikuwepo Mafarisayo, walikuwepo wanafunzi wa Yohana. Usije ukafikiri kanisa la Yohana lilikufa baada ya Yesu kuja, na lenyewe lilikuwepo. Masadukayo walikuwepo, Mafarisayo walikuwepo. Kuna watu wanaitwa Judaism, Wayahudi, na wenyewe walikuwepo na dini yao, na Yesu mwenyewe alikuwepo na watu wake. Ukiondoka leo ukaenda Uyahudi huko ukawaambia jamani mimi ni mwanafunzi, asema Jesus kalikuwa tu ka kijana, kalikuwa kanacheza cheza mule, hawaamini. Mpaka leo wao ukiwaambia Yesu alikufa msalabani, wanakuambia hey, foolish. Hakufa yule. Wapo pale. Wanatokea kwenye dini ya Kiyahudi, wanatokea kwenye dini ya Kifarisayo. Ni wanafunzi kidogo. Wanafunzi wa Yohana alikuwa anamwamini Yesu kwa sababu nini? Yohana alikuwa anamzungumzia nani? Yesu. Lakini Mafarisayo walikuwa wanampinga Yesu, Masadukayo walikuwa wanampinga Yesu. Ngoja nikutafutie andiko hili. Wamejaa wivu. Kuna makanisa ambayo yanaitwa wamejaa nini? Wamejaa wivu. Yaani sio tu unajaa Roho Mtakatifu, wenzako wanajaa wivu. Unaona hiyo? Ni makanisa utasikia. Tena ni kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 17. Nisomee hapo. Matendo ya Mitume 5 mstari wa 17. Anasema, angalia.
Akaondoka kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye. Hao ndio waliokuwa wa madhehebu ya Masadukayo, wamejaa wivu.
Hebu sema madhehebu ya Masadukayo wamejaa wivu. Yesu hakuja kuyamaliza makanisa, yalikuwepo. Hata alipopaa mbinguni bado alikuwepo. Mafarisayo, Masadukayo bado alikuwepo. Yesu anahubiri huko. Angalia kitabu cha Yohana sura ya 4. Angalia kitabu cha Yohana sura ya 4. Sura ya 4. Anasema mstari wa kwanza.
Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wake kuliko Yohana.
Okay, Mafarisayo aliposikia Yesu kanisa lake linakuwa kubwa kuliko la Yohana, unaona kulikuwa na kanisa la Yesu na kanisa la nani? Si kama naongea na watu nahisi kama mnasinzia. Darasa liko juu. Labda wa huku wanaweza kanielewa kidogo. Nyie huku toka pamoja. Kule naona kama wanasinzia. Sikiliza. Mafarisayo aliposikia ya kwamba Yesu anawafanya wanafunzi wengi kuliko nani? Maana yake Yohana alikuwa na wanafunzi wake, Yesu wanafunzi wake, Mafarisayo alikuwa na wanafunzi wao. Kwa hiyo usije ukafikiri kipindi cha Yesu kulikuwa na kanisa la Yesu tu. Askofu upo? Usije ukaza mpaka leo sio makanisa yote ni ya Yesu. Mpaka leo sio wote ni wanafunzi wa Yesu. Wengine ni wanafunzi wa Mafarisayo, wengine ni wanafunzi wa Yohana, wengine ni wanafunzi wa Masadukayo. Kwa tunapozungumzia uanafunzi kuna sheria, maana yake Yohana alikuwa na mafundisho. Yohana alikuwa na mafundisho yake, walikuwa na mafundisho yao, lakini Masadukayo pia walikuwa na mafundisho yao, na Yesu alikuwa na mafundisho yake. Kwenye Biblia mafundisho yao wote yapo. Mafarisayo walikuwa na kanisa lao. Kwa kazani kwamba Yesu alipokuja alikuja kusema sasa Mafarisayo, makanisa yenu nimeyafunga. No. Ndio maana jana nilikufundisha nikasema wanafunzi walisema hivi, Yesu utufundishe kusali kama Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake kufanya nini? Maana yake Yohana alikuwa na chuo cha kufundisha maombi. Yesu na yeye akawa na chuo chake cha kufundisha nini? Mafarisayo na wao walikuwa na namna yao ya kufanya nini? Masadukayo nao walikuwa na namna yao ya kufanya nini? Kwa kuna mfumo wa Yesu, kuna mfumo wa Kifarisayo, kuna mfumo wa Yohana, kuna mfumo wa Masadukayo, yote ipo duniani. Ndio maana wengine wanaitwa Wakristo lakini sio. Kwa sababu Wakristo ni wafuasi wa nani? Lakini hawakuwa peke yao. Kwa ukishangaa siku ya mwisho Yesu anasema sikujui, usikakataa. Kwa sababu wapo watu makanisani wana elimu ya Kifarisayo. Wapo wanahubiri lakini ni elimu ya nini? Wapo wanahubiri lakini ni elimu ya nani? Kwa hata kutafasiri dhambi ni nini, ukikutana na Yesu, ukakutana na Mafarisayo, tafasiri lazima ziwe. Mafarisayo wamemkuta mtu amefumaniwa, wanampeleka kwa Yesu, si ndio? Yesu anaanza kuchora chini. Je, wangempeleka kwa kiongozi wa Mafarisayo angemfanyeje? Kwa sababu ndivyo alivyofundishwa. Ameenda kwa Yesu, Yesu pale chini na Isa alikuwa anachora hivi. Mmekuja kufanya nini huku? Inawezekana ndio alikuwa anachora pale. Lakini sasa Mafarisayo wao wanajua akifumaniwa mtu anatakiwa apigwe mawe. Ndio maana kwa mujibu wa Mafarisayo hata Yesu wako ni mwenye dhambi.
Kwa mujibu wa Mafarisayo. Ukiingia kwenye kanisa la Mafarisayo, Yesu ni mpagani. Oh, kuna mtu anakataa. Baba, mimi nampenda sana. Ngoja nikwambie. Kwa mujibu wa Mafarisayo, Yesu ni mwenye dhambi. Kwa mujibu wa Mafarisayo. Na kwa mujibu wa Yesu, Mafarisayo ni wanafiki na wamepotea. Unaona hawa watu ukaweka pamoja. Farisayo sema kuhusu Yesu ni mwenye dhambi. Yesu sema kuhusu Farisayo, we ni mnafiki. Sasa usije ukawaza kwamba kufafanua Biblia, unapoifafanua inategemea umekaa kwenye darasa la Kifarisayo, umekaa kwenye darasa la Yesu, umekaa kwenye darasa la Yohana, umekaa darasa ndilo litakalotupa fafanuzi iliyo sahihi. Angalia Yohana sura 5. Nataka nikufundishe. Nina wanafunzi wa Yesu humu au ninao wa Yohana? Unataka nikwambie wa Yohana ni wepi? Wapo hata kizazi. Hawapo. Ndio maana nikwambia saizi sisi tu tunajua Wakristo, Wakristo, Wakristo. No, kuna wengine ni Mafarisayo. Ndio maana siku ya mwisho utafanya kila kitu lakini hutakuwa mwanafunzi wa Yesu. Kuna protokali za kuwa mwanafunzi wa Yesu na kuna elimu ya Yesu. Tuone, angalia mstari wa 16.
Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuuzi Yesu.
Kwa sababu hiyo Wayahudi wakafanya nini?
Wakamuuzi Yesu.
Mwana jo.
Kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato.
Kwa kuwa alitenda hayo siku ya nini?
Ya Sabato.
Wakamuuzi. Unajua maana ya kumuuzi? We kwa nini unafanya haya siku ya Sabato? Kwa Yesu akashangaa, yupo wapi jamani? Kibindoni. Kwa mujibu wa Wayahudi, kwa mujibu wetu ni mwokozi wetu. Kwa mujibu wa Wayahudi ni mwenye dhambi. Kwa nini wakazidi kumuuzi? Nenda kakae.
Mstari wa 17. Akajibu, baba yangu anatenda kazi siku hata sasa.
Unaona, Wasabato anasema Mungu amepumzika. Yesu anasema baba yangu mimi mpaka saizi yupo kwenye kibarua. Manake Mungu wa Mafarisayo na wa Yesu ni wawili. Wa Mafarisayo amepumzika, wa Yesu anasema mimi mpaka wa kwangu sasa yupo kwenye kibarua. Hana Sabato. Sasa wote wapo kwenye Biblia. Yesu anasema kwenye Biblia kuna maneno ya watu wengi sana. Na Biblia imeanzisha dini nyingi sana. Ila wewe kama ni mwanafunzi wa Yesu, namna yako ya kutafasiri itakuwa tofauti na namna ya Mafarisayo, na namna ya Masadukayo, na namna ya wanafunzi wa Yohana, na namna ya Wayahudi. Alafu akasemaje?
Nami ninatenda kazi. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumua.
Kwa sababu hiyo ya anatenda dhambi afe tu huyu. Huyo wewe unaweza mwokozi wangu, wenzako anasema anatenda, anatuharibia. Afe. Mpaka leo Wayahudi wapo na makanisa yao yapo. Ndio maana siku ya mwisho kutakuwa na kukataliwa ajabu, kwa sababu wanafunzi wa Yesu siku ya mwisho wataenda kusimama nyuma ya nani? Ya Yesu. Ngoja nikwambie siri. Wanafunzi wa Yesu siku ya mwisho watasimama nyuma ya Yesu, alafu Yesu atawakabidhi kwa baba yake. Wanafunzi wa Yohana na wenyewe watajua watakakosimama. Wa Mafarisayo na wenyewe watajua. Yesu alisemaje tangia Yohana Mbatizaji mpaka sasa? Kwanza anasema hivi, Torati ilikuwepo mpaka Musa na manabii, lakini tangia Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unaingia, unatekwa. Kwa nini? Kuna mara anasema mimi ndimi njia, mimi Yesu ndimi njia, mtu aji kwa baba yangu asipopita Yesu. Sasa sisi ndio tumekuwa zingine zile kumbe vilikuwa ni vichochoro, kumbe hii ndio njia. Hey, tumeenda kusimama nyuma yake. Tunaweza. Kwa hiyo kuna watu wengine wako maporini mpaka leo wanasaramba njia. Hawana. Wanatafuta wapi pa kupita. Halo. Nina Mafarisayo humu na wanafunzi wa Yesu humu. Kwa mujibu wa Biblia hiyo hapo tunayoisoma, kanisa halikuwa la Yesu peke yake. Waliokuwa wanawaweka wanafunzi lock-up sio Wayahudi, ni makanisa mengine. Waliokuwa wanatesa wanafunzi wa Yesu, usije ukafikiri ni wapagani. Wapagani hawaelewi kitu. Makanisa mengine waliosababisha Yesu aende msalabani, usije ukafikiri ni wapagani, ni kanisa Mafarisayo wakuu, maaskofu wanakaa kikao. Anaenda wapi? Msalabani. Sasa wapendwa, tukianza kutafasiri dhambi ni nini, inabidi tutafasiri tukitokea kwenye darasa la nani? Tukitokea kwenye darasa la Mafarisayo, tutapiga watu mawe. Walio na mawe, waliofumaniwa watakula mawe. Halo? Halo? Hawezi ukanielewa. Siku moja akamkuta Yesu amekaa na wale wanaoitwa ni wenye dhambi. Alafu Mafarisayo akasema, kwa nini jamaa anakaa na wenye? Okay, hivi wenye dhambi, Yesu saizi kwa mfano akaja hapa Ikuti, tutamkuta sana wapi? Yesu saizi tukaja, tutamkuta sana wapi? Hey! Tutamkuta wapi? Nani atakayemwamini Yesu anayekaa kilabuni? Halo? Kwenye kizazi hiki nani atakayemwamini Yesu huyo? Biblia inasema Mafarisayo wanapita hivi, wanamkuta mtu amekaa na wenye dhambi, anakula na anakula na kunywa na wenye, anakula na kunywa na wenye. Mafarisayo akasema, wakaenda kwa wanafunzi wa Yesu, we Petro njoo, njoo, njoo. Njoo, njoo Petro njoo huko. Unaona yule ni nani yule? Yule ni Yesu. Kwa nini anakula na kunywa na wenye dhambi? We ukiamua kusoma hilo andiko litafute liliko. Kwa nini anakula na kunywa na wenye? Yesu alisema wenye afya wahitaji nini? Alisema wenye afya wahitaji nini? Hawahitaji nini? Tuna watu hawasomi Biblia. Uliona Biblia nyosha mkono juu. Unaona sasa? Wewe umeokoka, ndio siku ya mwisho unafika mbinguni, Yesu anasema sikujui. Sasa mbona mimi nilikuwa nakuja kanisani? Yesu anasema sikujui. Mbona nilikuwa na Biblia? Sawa, hata Mafarisayo wanazo Biblia, hata Wayahudi wanazo, na zingine wanazo, wewe hauna. Swali langu, wewe ni mwanafunzi wa nani? Sasa ukiwa mwanafunzi wa Yesu, unashangaa amefumaniwa mtu huko, analetwa kwa Yesu, alafu Yesu anachora. Ungekuwa wewe ungefanyeje? Ndio hapo tunapowapigaga wachungaji. Yaani mchungaji, kuna mishirika mingine haeleweki, fukuza. Mchungaji anasema muache kwanza. Anasema muache kwanza. Hapana, mchungaji anatuchafua, anachafua mchungaji, fukuza. Mchungaji akamwambia, muache kwanza. Yesu ndo alikuwa hivyo hivyo. Wamemletea kahaba, anajua jamaa ataanza kusema, gongeni mawe. Alafu anamwambia yule mwanamke, he, wale waliokushitaki wako wapi? Wameondoka wote. Akasema sasa sikiliza. Alishindwa tu kumwambia Bwana, ukitaka kwenye dini hiyo hama, utakufa. Unajua kuna mama mmoja alikuwa anaumwa, amekaa kwenye birika, anauma miaka 30 na ngapi? Na 8, yupo kwenye birika anaumwa. Yesu akamkuta kwenye ile birika akamwambia, we jitwishe godoro lako, fanya nini? Kwenda. Walipomuona amejitwisha godoro siku ya Sabato, hey! Wakaenda kumkamata. Wewe mwanamke, wewe kwa nini umejitwisha godoro siku ya Sabato? Akasema hivi, yeye aliyeniponya ndiye aliyeniambia jitwishe godoro nenda. Wakasema nani aliyekuponya? Akasema ni Yesu. Wakasema Bwana, huyo jamaa ana dhambi tubu. Ana dhambi ila ameshaniponya na akaniambia nijitwishe nini? Godoro.
Upo kwenye kanisa la Mafarisayo, ukiugua ukapona, hawafurahi kupona kwako, wanafurahia ukae pale pale na ugonjwa wako. Sasa angalia mkizano kati ya dini ya Yesu na ya mnini jamani. Mpaka saizi wapo. Wanasema nani na Yesu ilibidi sasa akamwona yule jamaa anavyojitetea, akamfuata kanisani kwao. Yaani aliamua kumfuata. Sasa Yesu hakuwa ni mtu wa kuhamisha watu kwa lazima. Akaamua kumfuata kule kule kwenye dini yao. Akasema hivi, mwanangu, angalia umekuwa mzima. Angalia usitende dhambi tena, utakufa. Kaendelea na sala. Hawafanyi utani hao. Usitende dhambi. Kuna kipofu fulani naye amekutana na Yesu njiani. Haoni. Baba yake ni Myahudi. Maana yake ni Myahudi, ni dini hiyo. Mama yake wote ni Wayahudi. Mtoto ni kipofu, haoni. Sasa haoni. Siku moja akakutana na Yesu. Alipokutana na Yesu, Yesu alichokifanya akatema mate chini. Sasa usije ukafikiri kutema mate yanayoweza akatengeneza matope yalikuwa ni machache. Usije ukafikiri mate, sijui kama mtu hapa nikatema mate nikasema kunywa ndio uponyaji wako. Namcheka mtu anakunywa mafuta. Yesu amechanganya matope. Anaona matope hajakolea akaongeza. Kipofu aelewa, akashangaa vitu vinatua kwenye macho. Alafu anamwambia nenda kaoge kwenye birika. Akaenda kwenye lile bwawa akanawa. Aliponawa akaanza kufanya nini? Kuona. Hey. Akaenda kwenye kanisa lake. Nimemuona Bwana. Nimemuona Bwana. Wakamuita pembeni. Njoo hapa. Ehe. Wewe si ndio ulikuzaliwa kipofu wewe? Sema ndio. Hey, umepata pateje kuona? Nimekutana na mtu mmoja anaitwa nani? Yesu. Yule mwenye dhambi. Hey, ndio amekufanya wewe uone. Hey. Itakuwa wewe hujazaliwa kipofu, umetengeneza tu. Wakamchukua wakampeleka kwa wazazi wao. Walivyo hivi haya nayoongea yana make sense? Yana make sense? Na iko huko naenda kujibu swali lako. Nitakapoanza kukujibu utanielewa vizuri. Haya, wanaenda sasa kwa wazazi wake sasa. We, eti huyu mtoto ndo unayesema alizaliwa kipofu? Sema ndio, ndo huyo tunayesema bwana alizaliwa kipofu. Sasa amepata pateje kuona? Wakasema bwana, huyo mtu ni mtu mzima, muulizeni mwenyewe. Biblia nasema wazazi wake walikuwa wanaogopa kusema hivyo kwa sababu wakikiri Yesu Kristo ni Bwana watatengwa na sinagogi. Masinagogi mpaka leo yapo. Yaani wewe usichukulia kizazi hiki kama wote ni Wakristo. No. Sema tu kwa sababu hili ni kongamano, ningekuwa kwenye semina ningetaja. Kwa sababu nayajua. Tokee nikataja hapa Ikuti mtanielewa. Sasa nisikilize. Haya. Yule kijana akaanza kuulizana na wale wazee. Anasema bwana, mtasemaje ni mwenye dhambi? Wakasema kwa wewe unaamini? Si tunaamini yule ni mwenye dhambi, mpe tu Mungu utukufu. Anasema sasa kama ni mwenye dhambi amenifunguaje macho? Yule kipofu naye anarusha hoja, kama ni mwenye dhambi amenifunguaje macho? Akasema aha, kwa wewe kwa sababu amekufungua macho unasema, kwa sababu amekufungua macho, kwa una maoni gani? Akasema mimi najua yule ni mtumishi wa Mungu na ametoka kwa Mungu. Wakasema toka hapa wewe, maisha yako kwanza ni yenye dhambi tu, wala hauna lolote.